Oya niaje niaje, welcome back to PERMIAN TV. Like, subscribe, comment and share. Na leo topic ni Buruklyn Boyz. Kuna vida nimecheki NGC. Buruklyn Boyz walikuwa na shoot music video fulani, wakaraundiwa na mbogi. Kamera zao zikaharibiwa, pia vioo za gari zikavunjwa. Nashangaa kwani walikuwa na shootia music video side gani? But ebu acha tucheki hii vida.
MR yo locations in 58 na ni movie play.
Iko. Haki, acha nishike simu.
Man, kwani wanaattackiwa after Nati ya drop an album? Kwani walikuwa wanashootia Githurai ama Githurai si mtaa ya GTA? Yeah, but I think ni mafans wa Toxic mbogi ya Grau yenye imekula moto na Big Boys. But sio fresh manze. Better we keep it in the music, man. Kama ni 34 brick tutajua tu cause maninja zitajiprove kwa mneti, as in zitajisnitch. But I think ni mbogi yenye haipendi Big Boys. Anyway, with time tutajua tu. Man, sio fresh kuattack wasanii. Yeah, na nikimalizia Cosign Black na Trio Mio wamedrop ngoma inaitwa Sharp Boy, muipitie. Kama kawa kwa hiyo ngoma, Cosign amedrop some bars. Yeah, hata ndiyo nimetoka kuisikiza, imedrop saa hii. Kuna line imenibamba anasema that hiyo ufala peleka China this time hatu Shanghai. Get it? China, Shanghai. Then pia inaweza maanisha Shanghai na Kiswahili as in hiyo ufala peleka China this time hatushangai ama hatushanghai ni noma. Na kuna hii line nyingine anasema that maziwa yangu si ya kukuspoil, hii si maziwa mala. Get it? Maziwa ni do, so pesa yangu si ya kukuspoil. Una get, as in maziwa mala inakuanga spoiled, so pesa yangu si ya kukuspoil, maziwa yangu si ya kukuspoil, hii si maziwa mala, ni noma. Ya make sure mmesikiza hiyo ngoma inaitwa Sharp Boy, Trio Mio featuring Cosign Black. Yeah, otherwise ni hayo tu kwa sasa manze. Like, subscribe, comment and share. Tupatane kwa the next video. We out.